BCM
Naam.
Ndio.
Baadhi ya watu waliokuwa wamewekeza hapo
Ndio.
wanalalamikia kuhusiana na swala zima la kutokulipwa malipo yao na mwenendo wa kampuni kwa ujumla.
Hiyo kampuni hiyo ni ya kitapeli, hiyo kampuni haipo.
Lakini wewe ni miongoni mwa wakurugenzi.
Yaani mimi niliandikwa tu jina, wala sio mkurugenzi wala nini. Niliandikwa tu jina, wakawa wanatumia jina langu kama mchungaji kuninani hii kujitangaza. Lakini mimi sio mkurugenzi, sina ofisi, sina mshahara wala sina chochote.
Sasa ulikubali vipi jina lako kutumika?
Mimi nimewekeza. Yaani mimi mwenyewe nimepoteza milioni 200 hapo. Nimewekeza, nilikopa benki, nikaleta pesa, wakanipeleza, wakaniambia na wewe ngoja tukuweke miongoni mwa viongozi. Nikaacha tu, wakaniingiza tu, lakini hawakuniwahi kunipa hata senti 5, ila mimi ndio nilikuwa nawekeza hela zangu.
Ulichukua hatua gani mpaka sasa?
Yaani sisi tunamtafuta huyo mtu, si amekimbilia Dubai?
Naam.
Huyo mtu tunamtafuta, hatujaweza kumpata kwa sababu yuko Dubai, ndiko alipokimbilia. Kwa hiyo
Na wakati nataka kutumia jina kutumia kama mkurugenzi hapo, kuna makubaliano yoyote mliingia?
hakuna hata kubaliano lolote, hata document yoyote hakuna. Yaani unajua ile umechukuliwa tu jina, umejikuta wewe umewekwa humo kwenye kitu ambacho hata hukijui.
Sasa hizi wewe ulipata kiasi gani mara baada ya kuwekeza?
Sijalipwa, yani mimi nakwambia nimewekeza tukiwa tunatazamia kufaidika kutokana na kuwekeza kwetu, lakini hatujapata kitu. Ndio hiyo na kueleza, amechukua hela zangu mimi, nina marisiti ya benki, nimekopa benki, nikaweka, nikauza shamba, nikaweka, kwa zikafika karibuni $70. Jamaa akapotea,
Na ushawahi kuonana naye hivi karibuni na mawasiliano ya mwisho anakwambia anakujibu nini hasa?
wala haonekani hapa Tanzania, haonekani, yuko huko huko Dubai. Tanzania haipo kabisa.
Na
Na wale wenzake wafanyakazi wote walichukuliwa wakawekwa ndani wakatoka, hamna chochote kinachoendelea. Na wao pia kumbe wanasema hata hawakuwa wanashirikishwa kwenye hizo akaunti za shirika za kampuni.
Pole sana.
Asante sana.
Wito wako ni nini sasa mara baada ya haya yote?
Watu wasiwekeze hizi kampuni hata kidogo. Hata ukisikia mtu anakwambia bwana sijui unapata nini, yani usikubali hata kidogo. Nenda kaweke kwenye treasury bond, nenda kaweke benki, nenda kaweke UTT. Ndio vitu vinavyoeleweka, sio hivi vitu vya mtu binafsi ambaye hata hajulikani kichwa hata nyuma. Hata kama atakupa atawapeni faida siku ya kwanza, kumbe anawapa faida ile ile ya kwenu.
Na nini hasa unaitaka serikali kuhusiana na masuala haya ya hizi kampuni ambazo zinadhulumu watu kwa mgongo wa uwekezaji?
Mimi nafikiri kwa sababu wale walisema wamekuwa registered, wasiwapege hizo registration kampuni ambayo haieleweki, kwa sababu kitu ambacho walichokuwa wanakitumia kuvutia watu ni kwamba wana dokumenti za registration BRELA wapi, na wanazionyesha. Sasa zile mtu ukiziona unaona unaiamini kampuni, unasema labda hii ni nzuri, hii ni ya kweli, lakini kumbe ni hivyo, sio ya kweli.
Na wewe
Ninafikiri labda wao wakitaka mtu akitaka kuwekeza lazima kwanza wamchunguze, wamwangalie hii kampuni itaendeshwaje, itaendaje, ina mtaji kiasi gani na inafanya nini. Sio tu mtu kuchukua nani hii document BRELA na kuanzisha tu kampuni, kumbe haina kichwa wala miguu. Kumbe yeye anategemea watu wakija sasa wakiweka kwa kutokana na maneno aliyoyasema mazuri ya kuwavutia, ndio hizo hizo hela azitumie sasa kuzizungusha.
unapatikana